Penzi subscriber, karibu. Huyu ni The One Man Army TV. Hayawi hayawi yamekuwa. Wale maofisa wa Umoja wa Mataifa ambao kwamba kazi yao ni kuchunguza na kuchunga silaha ya nuclear ama mabomu ya nuclear duniani, yani IAEA, International Energy Atomic Agency ya Umoja wa Mataifa, maofisa ambao kwamba walikuwa Iran wameshaondoka, na imekuwa ni pigo kubwa sana kwa Marekani na Israel. Habari hii inakuja baada ya serikali ya Iran kujiondoa kwa shirika hilo rasmi. Unajua, wale maofisa walikuwa si raia wa nchi ya Iran, wale walikuwa ni wa nchi za kigeni. Sasa walikuwa ni wako pale Iran, inasema walikuwa pale wanajifanya wanachunguza na wanapatiana information, wanapatiana habari kwa Israel na Marekani. Kwa hivyo walikuwa ni majasusi. Sasa kwa hiyo wametolewa kule mbio, wametoka, wamebeba mzigo wao, wamefunga virago na wameondoka, wamechomoka. Kwa lugha nyingine wasema wametoka mchwata. Sasa hayo maneno ndio kama hayo. Sasa mpenzi subscriber, hayo tu ndio maneno ambayo kwamba nilikuwa nataka nikwambie. Jambo la pili ambalo kwamba limetokea leo ni Iran ilianza mikakati baada ya vita vyao vya Iran na Israel, baada ya kusitisha mapigano, yani ceasefire, Iran ilianza msafara ya kujikwamua, ya kujiendeleza, ya kujiami. Baada ya kuwaondoa hawa majasusi ama IAEA, shirika hilo, basi Iran imenunua ama imepewa ndege na vyombo vya ulinzi kutoka nchi ya Uchina. Yani shehena ya kwanza tayari imeingia Iran. Hiyo ndege si mchezo, si mchezo. Hiyo ndege si mchezo, nakwambia si mchezo. Wakati Pakistani na India walikuwa wakipigana, basi ndege hizo, unajua India ilinunua ndege ya Rafale kutoka Ufaransa, yeah? Na Pakistani ilinunua ndege kutoka China. Hizo ndege za China zilipiga zile za Faransa, zile za India zikaziangusha. Sasa hii ndege si mchezo, inapenya kila mahali na inakukomoa ajabu. Sasa Iran imechukua hiyo, imenunua hiyo. Kumbuka Iran pia imejiondoa kwa satellite ile ya Marekani ile ya Starlink na zile ma satellite nyingine. Wamejiunga na satellite ya Uchina. Ndege hizo zitakuwa ikitumia satellite ya Uchina, maana yake itakuwa ikionyesha sehemu mbalimbali ambao kwamba inaweza ikapiga ikakomoa. Na drones zote zinatumia satellite. Kwa hivyo satellite hizo ni muhimu kwa drones, ile ndege isiyokuwa na rubani na ndege ya kivita. Kumbuka pia Iran Yeah? Iran pia imejiondoa kwa hii inaitwaje hii mambo ya WhatsApp, mambo sijui ya nini nini, yote ilijiondoa. Sasa imeenda kwa China huko. Sasa ukitafuta Iran ndege za vita za Israeli ama Marekani ikitafuta mahali za zana za vita za Iran mahali zipo hazitaona tayari. Na Iran ikitaka kutafuta ya Israeli na wapi, itatumia satellite ya Uchina na itaipata na itaikomoa na itaigota, itaigonga. Umempata hapo eh? Kumbuka Iran imesema kwamba baada ya Marekani kuipiga na mabomu sijui nini na Israeli kuipiga na mabomu sehemu zake za nuclear, walipiga juu juu, lakini sehemu ya ndani hawajaipiga, iko bado intact. Pili, walikuwa wameshaondoa zile engine muhimu kabla wajarusha mabomu hawa. Kwa hivyo wao wamepiga hewa, wameambulia patupu. Je, wasemaje mpenzi subscriber? Huyu ni The One Man Army TV.